Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wanafunzi 79 wa taifa la Kenya hadi sasa wameripotiwa kuondolewa katika taifa la Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Serikali ya Kenya inasema kwamba mwanafunzi mmoja tayari amekwisha kuwasili katika taifa hilo na wengine 74 wako Poland, wawili wako Romania na wawili wako Hungary. Mamlaka zinaendelea kuratibu uhamishaji wa wanafunzi wengine wengi kutoka miji mbalimbali katika taifa la Ukraine na kuondoa. Wanafunzi wanne wa Kenya wameelezea nia yao ya kutoondoka Ukraine, wakitaja ni kwa sababu za kibinafsi. Wanafunzi kutoka Afrika wameungana na raia wa Ukraine kuondoka katika taifa hilo mara baada ya uvamizi wa Urusi. Kulikuwa na wasiwasi wa ubaguzi wa rangi katika vituo vya mipaka na Umoja wa Afrika umezitaka nchi kuheshimu sheria za kimataifa na kuwasaidia wale wote wanaokimbia vita hiyo. Wakati huo huo, serikali ya Zimbabwe imefanikiwa kuwahamisha wanafunzi 118 raia wake kutoka katika taifa la Ukraine hadi katika taifa jirani, na hiyo ni kwa mujibu wa tovuti inayomilikiwa na serikali ya Herald ambayo imetoa taarifa hiyo. Wanafunzi hao wamehamishwa kuelekea katika taifa la Romania wakiwa 28, Hungary wakiwa 15, Slovakia wakiwa 26 na Poland wakiwa 49. Aidha, atapewa tiketi za ndege kurejea nyumbani, na hiyo ni kwa mujibu wa waziri wa habari wa taifa la Zimbabwe ambaye amenukuliwa. Balozi wa nchini Urusi na balozi wa Ujerumani wanashughulikia uhamishaji huo. Waziri huyo amewataka wanafunzi wa Zimbabwe ambao bado wako Ukraine kutafuta njia kuelekea Poland ambako watapata msaada wa serikali.